Wokovu, hongereni sana kwa kazi ngumu ambayo mmeifanya. Najua haikuwa kazi rahisi. Kwanza kabisa nimeona umesha rekodi nyimbo 46. Ni kazi ngumu sana kuweza kufikisha hatua hii. Maana vipo vikundi vingi vya waimbaji vilivyofanya jitihada hizi, pengine hawajafikia hatua mliofikia, lakini Mungu kawajalia nyie mmefikia hatua hii. Kwa kweli mnapaswa kujipongeza sana. Na mimi mgeni rasmi nawapongeza sana. Na nimeangalia changamoto yenu hapa, na changamoto mbili: ukosefu wa vyombo vya muziki vilivyokamilika. Hali hii hupelekea waimbaji kukata tamaa. Ni kweli. Unajua kwenye neno la Mungu hapa baba mchungaji alipohutubia amesema Mungu lazima tumtafute. Na kumtafuta Mungu ni pamoja na kujitesa. Mungu hawezi kutafutwa kwa kirahisi rahisi tu kwamba mimi nimekaa nyumbani, mimi Mungu atanikuta tu hapa hapa, Mungu atajua mimi shida zangu. Kupoteza muda na kwenda kuimba ni sehemu ya kuwajibika, kwamba wazungu wanasema muda ni mali. Unapoacha shughuli zako za uzalishaji na kuja kumtumikia Mungu ni sehemu ya kusema kwamba naenda kujitesa na mtafuta Mungu. Umepoteza muda wa shughuli zako pengine za kutafuta familia na nini, lakini umeamua sasa niende kufanya kazi ya Mungu. Ni kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wokovu, hii pamoja na kusema hapa tuna ukosefu wa vyombo, ni vizuri tufanye kazi ya kuweza kutafuta namna gani ya kuweza kujikomboa na hili. Mimi mgeni rasmi nimefika hapa leo, pamoja na kunipa heshima kubwa ya kuweza kufika hapa, mmeniheshimisha vya kutosha. Nitakuja kusaidia pale ambapo kidogo na nyie mna nguvu yenu ya kuweza kuwa mmefikia hatua ipi ya kuweza kuandaa hivi vyombo vyenu vya muziki. Najua mna akili timamu na mna viongozi wazuri, wengine wana idea ya kiuchumi. Na mdogo wangu pale bana Kivumbura Yoram mwalimu ni mwalimu. Najua kwa kushirikiana na hawa bwana, mabwana wameenda hata shule, hili tatizo tunaweza tukalifumbua pamoja na mengine yote. Na baada ya kupata barua nimejipiga piga, nikajaribu kukimbizana na marafiki zangu, jamani, naomba mimi nimepata huu mwaliko, mnishike mkono ili tusitiane aibu kule tunakoenda kule, maana mimi ni mtoto wenu, mnanifahamu vizuri, mimi sio mgeni. Lakini pia hata wenzangu nilioambatana nao nimekuja nikasema, jamani, naomba tuende tukashikane mkono. Hawa ndugu zetu wamevaa vizuri leo, wamependeza. Yaani najisikia amani kuwepo na ninyi hapa kwa leo. Yaani najisikia amani. Kwa lugha yetu ya Kiingereza ndanezewe. Ndio. Kwa bwana, hapa nimejipiga piga. Nimekuja na shilingi 500,000 za kuweza kuwapongeza katika shughuli yenu ya uzinduzi wa albamu. Hii ni pamoja na wenzangu tuliokuja nao baada ya kunishika mkono, nasema jamani, tuende tusipate aibu. Lakini hao watu wametuheshimisha, wametuona kwamba kumbe na sisi kwenye jamii ni watu tu ambao tunaheshimika au tunafahamika. Tuje na sisi tuungane na ninyi kwenye kilele hiki cha uzinduzi wenu wa albamu. Mimi nadhani kwa hili ni waunge mkono tu kwamba bwana, hapa nimewashika mkono kwa namna mlivyoweza kupambana na kufikia hali hii. Bwana sifiwe sana. Naona bado mmeinama, hamjatia furaha jamani. Sasa hii ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, inaonekana kwamba kuna ukosefu wa mtaji. Jamani, mimi ni mwenzenu, mnanifahamu na ni mtoto wenu. Wengine hapa kuna kina mama wanaotuzaa na nini na kina baba wa kaka zangu. Ukosefu wa mtaji Ni tatizo kwa kila jamii na vikundi vingi vinavyokuwa vikiundwa, hata licha ya hivi vikundi vya kumtumikia Mungu. Tukichukulia hata SACCOS, sijui vitu gani huko mtaani, vinahitaji mtaji wa kuweza kujiendesha. Mimi niombe niwashauri kitu kimoja, kwa sababu saa hizi tunafanya maandalizi, shughuli yetu kuu kwa mazingira yetu ya hapa Mvugwe na viunga vyake ni shughuli ya kilimo. Mimi niombe muandae hata shamba moja, hata la eka moja, tuangalie namna ya kuweza kushikana mkono. Tarehe 1 mwezi wa 9 mje kuchukua 200,000 kwangu kiongozi huyu, angalau
Amen. Yeah.
ili tuangalie namna ya kuweza kutafuta kamtaji, kwa sababu mtaji ni nguvu zetu sisi wenyewe.
Kabisa.
Kwa hali ya namna hiyo, ndugu zanguni wokovu, na washukuruni sana kwa kuweza kunipa mwaliko huu, na mimi Mungu amenitia nguvu ya kuweza kuja kwenu, na nyie wengine walikuwa ambao hawanifahamu wanifahamu. Kwa namna hiyo nishukuru sana, nisiwe mwongeaji sana, mimi sio mwanasiasa. Kwa niaba ya wenzangu wote niombe tunashukuru sana kwa kuja kwenu, na tunaomba hata siku nyingine mkijisikia mje mtupe mwaliko, tuje tupate ushiriki, tufanye ushirikiano na ninyi. Asante sana.
Amen. Jamani, makofi mengi kwa mgeni wetu rasmi.